Mambo vipi mwanafamilia wa Hot Drop, karibu sana popote pale ulipo, bila shaka unatufuatilia kwa uzuri kabisa. Kama bado hujatufata kwenye mitandao yetu ya kijamii, nikwambie tu unapitwa na vitu vingi sana. Tufate kupitia Instagram, Facebook na Twitter, bila kusahau TikTok, lakini usiache pia kusubscribe YouTube channel ya kwetu inakwenda kwa jina la Hot Drop TV, au sio bana? Yes, ninao taarifa hapa kutoka jeshi la polisi nchini Tanzania, ambao hii ni taarifa kwa umma. Jeshi la polisi limetoa taarifa kwa umma juu ya kujichukulia sheria mkononi kufuatia kifo cha aliyekuwa mgombea ubunge huko Siha mkoani Kilimanjaro. Taarifa inasema, taarifa kwa umma, kujichukulia sheria mkononi, mgombea ubunge auawa baada ya kumchoma mtu tumboni kwa kisu. Jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro linafanya uchunguzi na tukio la kuuawa kwa Daudi Wilbard Ntuyehabi ambaye alikuwa akigombea ubunge kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF jimbo la Siha na watu waliojichukulia sheria mkononi. Mauaji hayo yametokea Oktoba 7 majira ya saa 1:30 usiku katika kijiji cha Kiringi Sanya Juu, wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro. Tukio hilo la kujichukulia sheria mkononi limetokea baada ya Daudi Wilbard Ntuyehabi ambaye ni marehemu kumchoma kwa kisu tumboni na kusababisha utumbo kutoka nje Abduli Isaya Muhammad mkazi wa Kilingi kata ya Sanya Juu. Inadaiwa sababu zilizopelekea Abduli Isa Muhammad kuchomwa kwa kisu, ambaye bado anaendelea na matibabu hospitalini, ni kitendo chake cha kwenda kuamlia ugomvi uliozuka kati ya Daudi Wilbard ambaye ni marehemu na Hamad Isa Muhammad wakati wanakunywa pombe kwenye grocery kutokana na kudaiana fedha. Jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro linawashikilia watu 8 kwa tuhuma za kujichukulia sheria mkononi kwa kumshambulia Daudi Wilbard hadi kumsababishia kifo. Watu hao ni Hamad Isa Muhammad, Alphonse Kinyaha, Riziki Amedaus, Frank Paul Lutindi, Shedrack Emmanuel, Jeremia Mkondo, Zainabu Elisha na Isa Muhammad. Yes. Jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro linaendelea kutoa wito na kukemea baadhi ya watu kujichukulia sheria mkononi, kwani mara nyingi imekuwa ikisababisha madhara makubwa kama haya yaliyotokea katika tukio hili. Imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro. Bana, hiyo ni taarifa kufuatia kifo cha mbunge aliyekuwa anagombea ubunge katika jimbo la Siha kufariki dunia baada ya kuchomwa kisu na watu ambao wametajwa hapo kwenye hiyo taarifa ambayo imetolewa na jeshi la polisi nchini. Bwana, asante sana, endelea kubaki na sisi kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi ambazo zitakuwa zinajitokeza, basi tutahakikisha tunazileta kwako kupitia hapa. Hakikisha unatufollow pia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, lakini pia TikTok. Usisahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel kwetu, tunakwenda kwa jina la Hot Drop TV.